Kwa juhudi na nia sikusaka wanaume, usinitamani mi, kwani una dem umemwacha na kisa kakupa game, ni wako tayari au unataka fame uonekane we kidume rijali hivyo.
Ebana ni werere warara warara werere sedere bidenge bidenge sedere pia zabe marlanya peperos nyete nyano panganga. Naitwa Chiali mtoto wa Bibi Nigasi na hii ni JR TV nyumbani kwanza. Na siku ya leo nimemtembelea mdada mmoja mzuri, mdada mrembo, mwenye sauti nzuri, mwenye duka zuri, au sio bana, mwenye mafanikio fulani hivi. NAMICK, au sio bana, hapa ni NAMICK Beauty na tunamcheck leo tupige naye story kibao, maana tuna matetesi yake kibao. Sio anatoka na Equalizer, sio anatoka na nani, tutajua leo tune zetu. Toto huyu. Surprise. Mambo vipi jamani? Kama nilivyowaambia leo bana, tumetimba katika duka la NAMICK Beauty Center na NAMICK mwenyewe ndio huko wanavyomcheki mtoto chini mzee. Kodos kodos wanchomwa. Mtoto koti fulani amazing. NAMICK mambo vipi?
Poa, mambo
Fresh bana, naomba jitambulishe, naitwa Charlie bana. Mimi najua naitwa NAMICK. Karibu, hii hapa ni JR TV nyumbani kwanza. Tunakuomba tusamee na sisi wa Mbeya. Ila tumesikia bana kuna duka jipya hapa tukasema wow, JR tutembelee bana. Inakuwaje mama?
poa.
Mbona kama unaogopa? Usiogope, watazamaji wanapenda kusikia mengi kutoka kwako na bado sijaanza kukuhoji. Inakuwaje la mama?
Umenishtukiza na interview.
E bana, kabla sijaanza kuongelea duka, napenda kwanza kuongelea wewe. Unaendeleaje na masuala yako ya music?
Mimi naendelea vizuri, mambo yangu ya kimuziki pia yanaendelea vizuri, napambana, namshukuru Mungu.
E bana, wimbo wako unao trend sasa hivi Arusha na upenda kwa sababu kuna kitu fulani umekitaja pale ambacho kinawapendeza watu wengi wa Arusha. Unaweza kaniambia mistari miwili katika hiyo ngoma?
I'm a woman, I'm proud to be me. Si lazima mseme nyie na najituma kwa juhudi na nia, sikusaka wanaume, usinitamani mi, kwani una dem umemwacha na kisa kakupa game, ni wako tayari au unataka fame uonekane we kidume rijali hivyo.
Mdada na hatari jamani. Nimeshindwa hata niendelee kusema nini maana sauti ya kumtoa nyoka pangoni, au sio bana? Unajua tumekuja hapa kwa sababu tumesikia jambo fulani la mafanikio kutoka kwako. NAMICK, unafanya video kali, unafanya mziki vizuri, umeona? Tulipata tetesi kwamba NAMICK amefungua duka. Lakini hatukuweza kufika hapa. Tulipata sifa duka zuri. Nikauliza duka la vioo, duka la vioo. Nikasema duka la nguo, duka la nguo. Au sio bana? Sasa nimejionea hapa au vipi bana? Na cheki nini? Pamba kali, kila kitu au vipi bana? Project zinakaje?
Project zinaendelea poa, tumejipanga vizuri sasa hivi, kuna kazi zinakuja, kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri kutoka kwetu, kutoka kwangu pia.
Yeah, NAMICK ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi sana, mafanikio kama haya. Au sio bana? Alafu unachangamka bana, mbona ni furaha, duka kali nini? Mimi nikitoka hapa yenyewe nataka kama swag nini, kama Mission Town swag pale au vipi? Kuna siri gani ya mafanikio? Maana ni muda mchache lakini naona duka kali, pamba, yani ile OG like.
Si muda mchache, lakini nilikuwa najipanga kwenye mambo yangu kadhaa, nilikuwa naweka sawa. Si unajua napambana mambo ya muziki, mambo ya uandishi wa habari, lakini pia biashara. Kwa hiyo nilikuwa naweka mambo fulani sawa, alafu baada ya muda watu wataona biashara ikiendelea.
Unajua bana, watu wengi wanapenda sauti ya NAMICK. Hawajawahi kumsikia NAMICK akiongea, eh? Kwa hiyo watazamaji wa JR TV nyumbani kwanza wangependa utoe sauti ili waisikie ile sauti yako unaoimbaga katika kuongea. Je, inatoka vipi? Au vipi bana? Unaongeleaje studio za Arusha zina ushirikiano?
Studio za Arusha zina ushirikiano, lakini sio sana, kidogo, kwa sababu nilishaongea na maproducer tofauti, kila mtu alikuwa na msemo wake kutokana na hiyo issue kwamba kwa nini nyie msapotiani, labda mkawa mna event ambayo mnashirikiana, producer huyu na huyu na huyu, mgonge beat pamoja, mtoe kazi. Lakini wakaniambia mziki wa Arusha haupo hivyo.
Kwa nini mziki hujauliza sababu? Je, kwa nini mziki wa Arusha hauko hivi? Na walikujibu nini?
Mimi Nadhani ni kuto kushirikiana, yani watu hatupendi kusapotiana. Unajua mtu fulani ana uwezo wa kufanya kitu fulani lakini haumsupport, haumpi kile ambacho anastahili ili watu wengine wamjue.
Tofauti na fashion katika duka lako, NAMICK ni msanii ambaye unakuja kwa kasi sana. Kuanzia nimekujua, nimesikia kazi nyingi nzuri, kuanzia nimekujua mafanikio yako. Na kuja hapa leo nilitegemea nitakuta vioo vimevunjwa. Na kuja hapa nitegemea NAMICK kuna maturu. Mimi nilikuwa najitapa kwa mtaani, jamani nataka nimuone NAMICK jamani. Nikaulizwa NAMICK umeona reception yake? Reception ni uso. Nikasema una nini? Oh, ana maturu, amevimba. Nikasema kwa nini amevimba? Ulikuwa umevimba, umepona au vipi? Sijaelewa.
Na hapana, sijawahi kuvimba, mimi ni mzima kabisa.
Kweli kabisa. Mbona nasikia kama ulipelekwa polisi wewe? Ilikuwaje?
Kuna show iliandaliwa na kuna mtu alinitafuta kwamba kuna show sehemu fulani, naomba utokee nimsupport kama mwanamke mwenzangu, kama kijana mwenzangu. Lakini nikapata changamoto kidogo, nikawa sijaweza kuhudhuria na nilitoa taarifa kwamba sitaweza kuhudhuria kutokana na sababu 1 2 3. Kwa hiyo baada ya hapo ikapelekea mimi kupelekwa polisi na issue nyingine kama hizo ambazo
Okay, anaogopa kuongea. Sasa kwani walikulipa shilingi ngapi mpaka labda wakachukua jukumu la kukuletea maskari? Lazima kuna kamchongo ka milioni 1-2 pale ulipatiwa.
Hapana. Lakini ni kwenye hali ya kusapotiana kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nilimuona kama kijana mwenzangu, kama mtu anayepambana kama mimi. Kwa hiyo nilitaka kumsupport kwenye kazi yake. Lakini baada ya kusema sitaweza kuja kwenye issue yako, basi ilipelekea kufika hadi polisi.
NAMICK kama dada wa Arusha, au sio, mwanamke mwenye kipaji chake, mwanamke mpambanaji, mjasiriamali. Arusha bila bifu unaona inawezekana?
Ya, inawezekana. Yaani mimi naona inawezekana kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa naanza mziki, nilikuta kuna wasanii wako kwenye mziki alafu wana beef. Nikawa nawaambia no, beef, mziki sio beef. Mziki ni mjue nani uwe, mwenzako ana uwezo gani na wewe una uwezo gani. Unganisheni uwezo wenu mfanye kitu kizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nikaonekana tena nina shida kwenye mziki wao. Lakini mimi naamini kwamba mziki bila kiki inawezekana na mziki bila beef inawezekana pia.
Jibu zuri sana. Nyimbo yako ya mwisho kusikia juzi kati kuna redio nilikusikiliza NAMICK ukihojiwa, umefanya na Lick Touchers, producer kutoka Noisemaker. Ilikuwaje? Kuna maproducer wengi pia wanaimba, au sio, wana uwezo pia. Ilikuwaje ukamchagua Lick Touchers kufanya naye kazi ile?
Lick Touches ndo Boblim, si ndio? Boblim ana kipaji, ana uwezo, na mimi kabla sijatunga wimbo wangu wa Don't Look Wowowo, niliona mithili ile ninayotaka kupita mimi ndo anaweza kupita. Na nilimwelekeza nikamwambia nataka ufanye kitu fulani, na akaenda vile vile nilivyotaka mimi. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye naye ngoma. Lakini kabla ya kufikisha ngoma kwake, nilikuwa nishafikisha kwa watu wengine. Ngoma zilisikilizwa na kaka zetu kina Raf G, kina nani, kuna ambao walitamani kuingiza verse. Lakini sasa Bobo alikuja kufanya kwa ukali zaidi na sisi tunaangalia kazi nzuri zaidi.
Bana A-Town siku zote bana, kazi ndo zinamata. Tuko na JRTV nyumbani kwanza. NAMICK, nataka uambie watazamaji wa JRTV na mashabiki wako, especially wadada na wakaka wanaojua kupendeza kama ulivyopendeza hivi hapa ninavyokuona wewe. Tuambie siri na location yako, watu watakuja kung'aa hapa au vipi? Wanafikaje na inakuwaje?
Okay, hapa panaitwa NAMICK Beauty Center, pako Sakina, Arusha, Tanzania, Darajani. Kwa hiyo ukishafika Sakina ukiulizia Darajani, hii njia ya kuelekea Charity Hotel ndo duka linapopatikana. Karibuni sana, tunafanya huduma mbalimbali, tunasuka, tunapaka rangi, tunafanya kazi mbalimbali, urembo wote. Ukisikia NAMICK Beauty Center maana yake ni inahusiana na urembo. Kwa hiyo karibuni sana. JR TV.
Nyumbani kwanza, lakini hapo umetuambia kuhusiana na location tu ya duka lako, sio? Kuna mtu labda alipitwa na hizo issue nini, anakupataje katika mitandao ya kijamii au namba za simu za ofisi JRTV? Nyumbani kwanza, tuko tayari kukusupport.
Haya, natumia Instagram NAMICK TZ_official, YouTube natumia NAMICK_TZ, Audiomack natumia NAMICK_TZ. Hata ukiingia Google ukaandika NAMICK TZ utapata kazi zangu zote kwa urahisi zaidi.
Bana, kama ninavyokuambia ni nyumbani kwanza. Walisemaga Arusha ni porini, lakini ukitaka kujua sasa hivi tunang'aa vibaya, mcheki mtoto juu chini, mcheki nigaa juu chini, au sio?
Winhouse na Chiali mtoto wa bibi Nige C toka JR TV nyumbani kwanza. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii JR TV nyumbani kwanza, Instagram, Facebook na Twitter, na JR TV nyumbani kwanza ya online YouTube, au sio bana? NAMICK, say hello.
Hello.